وأصلي وأسلم على شفيع وأصلي وأسلم على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله جل وعلا في الدنيا والآخرة: ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. وقال صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. وأشار صلى الله عليه وسلم بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. Ndugu Waislamu tuliohudhuria katika msikiti huu katika Ijumaa hii, awali ya yote ashukuriwe Allah Mola wetu dhidi ya neema zake mbalimbali tunazozifahamu na tusizozifahamu. Lakini neema kubwa kabisa ni neema ya Allah kuendelea kutufanya sisi kuwa Waislamu na kutupa afya, hatuna maradhi ya aina yoyote inayotishia uhai wetu, mpaka tukafanikiwa kufika katika msikiti huu kutekeleza ibada tukufu ya Swalatul Jumaa. Ndugu Waislamu, aya na hadithi nilizozitanguliza moja kwa moja zimekwisha tupa picha ya kwamba nini kinakwenda kuzungumziwa katika Ijumaa hii ya leo. Khutba hii itakwenda kutibu maradhi ambayo Waislamu tumekuwa nayo hivi sasa, na khutba inahusiana na kafalatul yatim, malezi kwa mayatima. Waislamu katika ulimwengu huu wa sasa, ulimwengu wetu huu wa leo, tumekuwa si watu ambao tunashughulika na masuala ya malezi ya mayatima. Tumekuwa si watu wenye kuguswa na mambo ya mayatima. Tukisema tuulizane hapa msikitini mmoja mmoja, tuulizane kwamba ni nani nyumbani kwake ana mtoto yatima anayemlea, wallahi msikiti mzima utakuta kuna watu wawili au watatu. Sasa huu ni mtihani. Tukiangalia maswahaba wa Mtume, radhi za Allah ziwe juu yao, walivyokuwa wakilipa kipaumbele, wakiapa kipaumbele mambo ya mayatima, malezi ya yatima. Walikuwa wanawalea mayatima mpaka inafikia hatua mtu anaona hata kumtuma yule yatima, kumtuma kazi fulani, anafikia hatua kama vile anajiona atakuwa hajamfanyia wema. Sasa sisi hii leo ndio ambao tuna kauli nyingi za kutosha kabisa. Tuna watu tunawaita panyarodi, kuna watu tunawaita watoto wa mitaani, lakini watoto hawa ukichunguza kiundani utakuta wengi wao ni mayatima. Sasa mayatima hawa nani wa kuwalea kama si mimi na wewe? Alafu mayatima hawa wanakuwa mitaani mpaka wanaharibika, wanakuwa na tabia za ovyo, wanakamatwa, wanafungwa na nini.
Wanapigwa wengine na kuchomwa moto na kuuawa, kwa sababu sisi Waislamu hatukuwa kipaumbele kuwalea. Allah anasema araaita alladhi yukadhibu biddin, anaambiwa Mtume, hivi umemuona Muhammad yule ambaye anaikadhibisha dini, anaipinga dini? Ni nani ambaye anaipinga dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ndio ambaye anaikadhibisha dini ni yule ambaye anampuuza na kumnyanyasa yatima, hajalishwi na mambo yake. Kwa hiyo wewe ukiwa hauguswi na jambo la yatima, haushughulishwi na jambo la yatima, mpaka inafikia mayatima hawa wanakuwa watoto wa mtaani, inafikia mayatima hawa wanakuwa panyarodi, inafikia mayatima hawa wanapoteza future ya maisha yao. Lakini wewe halikugusi hilo. Wewe umekumbatia familia yako tu, hautaki kuongeza hata mtoto mmoja, hata yatima mmoja umlee. Basi wewe hata uwe mcha Mungu vipi, basi wewe ndio ambaye unaikadhibisha dini. Hata kama utajiona unaswali kiasi gani, unafunga kiasi gani, lakini wewe ndio ambaye unaikadhibisha dini kwa kuto kushughulishwa na jambo la yatima. Ndugu Waislamu, Allah ametuhimiza sana katika Qur'ani kuhusiana na kumlea yatima na kutokuwadhulumu na kuwafanyia kila aina ya wema. Allah ametuhimiza sana, na baadhi ya watu kwa kuonyesha wameguswa na hayo, kuna baadhi wanawachukua mayatima hao na kuwalea katika majumba yao na kuwafanya kama watoto wao, wanawalea mpaka inafikia hatua yatima yule anasahau machungu ya kupotelewa na wazazi wake. Watu wa aina hii Allah walipe kila la kheri, na ni wachache sana. Lakini pengine kuna wengine wakaona kwamba kwa wingi wa mayatima hawa siwezi nikawachukua wote nikawalea nyumbani kwangu, wakaamua kutengeneza markazi mbalimbali za kuwalelea mayatima hawa, vituo vya kuwalea mayatima hawa. Kwa hiyo na hawa pia ambao wameguswa na jambo hili wametengeneza vituo mbalimbali vya kuwalea mayatima, wanawalea, wanawatimizia haja zao, wanawasomesha na kutatua changamoto zao mbalimbali. Allah walipe kila la kheri. Lakini pia hapa hapo kuna wengine kupitia hili hawafanyi kwa ajili ya Allah. Allah kiufupi ametufundisha ya kwamba mayatima hawa tuwalee, tuwe nao majumbani mwetu. Lakini baadhi ya watu kwa nia njema huenda wanaona kwamba kuwalea wote wengi hawezi nyumbani kwake, wakatengeneza vituo. Lakini hapa kuna wengine wanatumia maslahi yao kupitia hawa mayatima. Kuna watu, mtu anatengeneza kituo cha kulelea yatima, alafu mayatima wale watu wa kheri wanawasaidia, lakini mtu anatumia fursa ile kujinufaisha yeye na familia yake. Mtu anatumia fursa ile kulijaza tumbo lake. Mtu anatumia fursa ile kukidhi haja zake mbalimbali za kimaisha kupitia mgongo wa mayatima. Hii tutambue ya kwamba ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Lakini wapo miongoni mwetu wana nia njema kabisa, wanatengeneza vitu vya aina hii na wanafanya haki. Basi wa aina hii Allah Jalla wa Ala awabarik na awazidishie katika nia zao njema hizo. Allah anasema katika Qur'ani, katika sura Al-Baqara anasema fi dunya wal akhirah. Lakini aya ikaendelea kusema wayasalunaka anil yatama. Mtume anaambiwa na Allah, wanakuuliza maswahaba zako kuhusiana na mayatima. Qul islahu lahuma khair. Mtume anaambiwa sema kuwafanyia wema, kuwatengenezea maisha yao, kuwatengenezea future yao hao mayatima ni bora zaidi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, lakini endapo mkachanganyika nao basi hao ni ndugu zenu. Kwa hiyo mayatima tunatakiwa tuwalee katika majumba yetu. Mayatima tunatakiwa tuchanganyike nao katika jamii yetu, mpaka ifikie hatua unaishi naye yule yatima anakuita baba na mkeo amwite mama. Ifikie hatua yatima yule watoto zako wawe kaka zake au dada zake au wadogo zake. Kwa hiyo wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, endapo mkachanganyika nao basi hao watakuwa ni ndugu zenu. Utatengenezeka undugu kwa kuchanganyika nao na kuishi nao, mkala nao, wakavaa mavazi wanaoyavaa watoto wako kama kile wanachokula watoto zako, walale mahala pazuri kama wanapolala watoto zako. Lakini Allah akasema wallahu ya'lamu al-mufsidu min al-muslih, lakini katika hili Allah anamjua, anemjua mtengenezaji mwenye Allah anamjua muharibifu katika wale wengi wanaofanya vizuri katika kuwalea mayatima, lakini Allah anamjua tu ambaye atafanya ufisadi katika hili, katika malezi ya mayatima. Walau shaa Allahu la a'anatakum inna Allaha azizun hakim. Na lau kama Allah angetaka basi angekutieni mitihani, wallah, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni hakim. Ndugu Waislamu, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema katika sababu nuzul ya aya hii, anaelezea Ibn Abbas anasema Allah Jalla wa Ala alivyotelemsha kauli yake pale aliposema wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan, na wala msizikaribie wala kuzigusa mali za mayatima isipokuwa kwa wema. Pengine labda yatima amefiwa na baba yake na mama yake, wakawa wameachiwa yatima wamefiwa wazazi wote wawili, yani wameachiwa mali. Hasa yule mlezi ndio atakuwa anatawalia hadi zile mali. Kwa hiyo Allah katika hili akasema, akakataza watu wasiziguse mali za yatima isipokuwa kwa wema. Na pia kauli ya Allah pale aliposema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, basi watambue ya kwamba wanakula katika matumbo yao moto, na wataenda kuingia na wataenda kukutana na sa'ir, wataenda kukutana motoni huko, watakwenda kuingia motoni, fal'iyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo zilivyotelemka kauli hizi mbili za Allah Jalla wa Ala, Ibn Abbas anasema maswahaba walivyosikia jambo hilo kwamba wanakatazwa kuzigusa mali za mayatima, Na wameahidiwa moto wale ambao wanakula mali za yatima kwa dhulma. Maswahaba waliposikia vile, intalaka man kana indahu yatim fa'azala ta'amahu min ta'amihi wa sharabahu min sharabihi faja'ala yafsulu min ta'amihi fayahbisu lahu hatta ya'kul aw yufsid fashtadda dhalika alayhim fadhakaru dhalika lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Masahaba waliposikia aya hizi mbili, basi akatoka kila yule ambaye alikuwa na yatima nyumbani kwake. Walikuwa wanawalea nyumbani kwao, enzi za Mtume hakukuwa na vituo hivi, kwa hiyo walikuwa wanawalea majumbani kwao. Waliposikia aya hizi wakatoka kwenda majumbani kwao, kila mmoja akafika, wakaacha kabisa kugusa mali za mayatima hata kidogo, mpaka ikafikia hatua wanawanyenyekea wale mayatima, wanawatunza kama yai, mpaka hata kwenye kula wanawekea chakula chao peke yao, ale aridhike. Mpaka ikafikia hatua sasa wanakula mpaka wanafanya israfu. Basi jambo hili wakaanza kuona ugumu, wakaenda kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia habari hizi. Basi Allah jalla waala ndipo alipoteremsha hii aya, anasema wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Allah akasema qul islahu lahum khair, kuwatengenezea maisha yao, kuwatengenezea mambo yao ni bora zaidi. Kwa hiyo zile mali walizoachiwa, au hata kama hawajaachiwa, kuna wengine mayatima lakini pia ni maskini, hawajaachiwa chochote, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzazi wake amefariki, hajaachiwa chochote katika mali. Sasa wapo wa mfano huu, lakini kuna watu wa kheri wanatoa fedha zao kuwasaidia mayatima hawa. Kwa hiyo wewe ambaye unawasimamia mayatima, unapata misaada mbalimbali kwa ajili ya mayatima hawa, au wazazi wao wameacha mali kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao hawa, na wewe ndio unasimamia mambo yao, basi islahu lahum khair, kupitia mali zile kuwatengenezea future yao, kuwatengenezea maisha yao ni bora zaidi. Kwa hiyo mali iliyoachwa na mzee na mzazi, wewe ukamlea mtoto yatima na ukasimamia mali ile, basi itumike kumtengenezea mtoto huyu future yake, ili baadaye anapoondoka katika uyatima, anapobaligh, kwa sababu Mtume anasema hakuna yatima ambaye tayari amebaligh. Kwa hiyo yatima ni yule ambaye amefiwa na baba hali ya kuwa hajabaligh. Kwa hiyo ili mtoto huyu baada ya kubaligh, baada ya kuondoka kwenye uyatima, aje kuwa na maisha mazuri, asije akawa baada ya hapo ni mtoto wa hovyo. Haya tunayoyashuhudia leo, hao panyarodi tunaowaona wanadhuru watu, panyarodi tunaowaona leo wanapigwa msako Dar es Salaam, kukamatwa kila kona, pengine utakuta wanatokana na aina mbili. Aina ya kwanza ni wazazi kufeli kwenye malezi, na aina ya pili ni Waislamu kushindwa kuwalea mayatima walioachwa na Waislamu wenzao, mpaka inafikia hatua wanaharibika, wanakuwa watoto wa ovyo, watoto wa mtaani, watoto ombaomba. Mpaka tunajiuliza mtoto gani, mtoto mdogo anakuwa ombaomba, anapishana mabarabarani, gari zikisimama tu kioo kimeshushwa, mtoto anasogea kuomba. Haina maana kabisa hii. Kwa hiyo itakiwa hawa wote watoto mayatima kama hawa wangekuwa mashuleni wanasoma. Ndugu Waislamu, anasema pia katika aya hii kuzungumzia sababu nuzul ya aya hii ambayo Allah anasema, Mtume Allah anasema wayasalunaka anil yatama ila akhiriha. Kuna Ibnu Al-Jauzi yeye anasema katika kutafsiri aya hii hakuwa mbali na Ibnu Abbas Wanasema kwamba wote wanasema kwamba sababu ya aya hii ya kwamba zilitangulia aya zile mbili kutelemka, ile wala taqrabu amwala al-yatama illa billati hiya ahsan, na hii innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, aya hizi mbili zilivyotelemka, basi maswahaba walienda mpaka ikafikia hatua wakawa wanawatenga mayatima hata katika kula, si kwa kuwatenga kwa kuwanyanyapaa, lakini walikuwa wanafikia hatua wanawapa hadi chakula chao kwa ajili ya kuwanyenyekea, yani kuwatunza, ifikie hatua yani mpaka asihisi yale maumivu ya kupoteza wazazi wao. Sasa ilifikia mpaka hatua hiyo. Kwa hiyo hatua ile mpaka ikafikia hatua ikawa inawapa ugumu katika kuwalea. Na pia Ibn al-Jawzi yeye akaongezea kusema kwamba anna al-araba kanu yushaddiduna fi amri al-yatim hatta la yakuluna ma'ahu fi qas'atihi wala yastakhdimuna lahu khadima, fasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an mukhalatatihim fanazalat hadhihi al-aya. Ibn al-Jawzi yakaongezea kusema kwamba walikuwa maswahaba wa Mtume radhiyallahu anhum walikuwa wanazidisha, yushaddidun, yani wanalichukulia jambo la yatima kwa uzito sana, mpaka ikafikia hatua wakawa hawali nao mayatima, hawali nao katika sehemu moja, mpaka ikafikia hatua wakawa la yastakhdimun wala yastakhdimuna lahu khadima, mpaka wakawa hawawatumi kazi. Yani yatima unamlea mpaka ikafikia hatua hawawatumi kazi, mpaka ikafikia hatua sasa ikawa ni ugumu kuwalea. Ndio wakaenda kumuuliza Mtume, ndio Mtume ndio Allah akateremsha aya hii, wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Basi Mtume ndo akaambiwa waambie kuwatengenezea maisha yao islah, kuwatengenezea mambo yao, kuwatengenezea maisha yao ni bora zaidi. Kwa hiyo katika kumtengenezea maisha yake yatima ya baadaye, si kumlea kama yai wala kuto kumtuma kabisa. Atumwe kama unavyowatuma watoto zako, ale kama unavyokula watoto wako, alale pahala pazuri au kama ni pabaya kama wanavyolala watoto wako. Na katika aina yoyote ile ya maisha ambayo mtu unaishi na wewe na familia yako, basi na yatima aishi hivyo hivyo kama mnavyoishi nyinyi, na si kuwachukua yatima kuwapeleka kwenye vituo. Inafikia hatua yatima analisahau kabisa neno baba katika mdomo wake. Yatima analisahau neno mama, hawezi kulitamka, hakumbuki mara ya mwisho kusema mama lini. Mchukue ishi naye nyumbani kwako, mkeo amwite mama, wewe akute baba, watoto zako wawe wadogo zake au kaka zake. Hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa kulelewa mayatima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislam, tunamalizia hutuba yetu ambayo tunazungumzia kafalatul yatim, malezi kwa mayatima. Ndugu Waislam, tumeeleza mengi katika hotuba ya kwanza kuhusiana na malezi ya mayatima, kwamba mayatima ni watu kama sisi na tunatakiwa tuchanganyike nao katika jamii, na si kuwatengea kaeneo kao wakawa wamefungiwa humo kwamba hawa ni mayatima wakae humo. Hapana, yatima anahitaji kucheza kama anavyocheza mwanao, anahitaji kuangalia, anahitaji kupelekwa madrasa akasome Qur'ani kama anavyosoma wanao, anahitaji kustarehe wanao wanavyostarehe, wanaangalia labda baadhi almusalsalat zenye mafundisho kama wanavyoangalia watoto wako, labda tamthilia mbalimbali zenye mafundisho, basi na yeye ajumuike nao, angalie nao, na si kutengwa kufanywa kwamba hawa ni watu maalum katika jamii yetu, tumewahifadhi katika eneo hili. Hii sio katika mafundisho ya Uislamu, Bali tunatakiwa tuwachukue na tuishi nao majumbani mwetu. Na kama wazazi wao waliacha kitu katika mali, basi kile ukitumie kwa wema katika kutengeneza maisha yake ya baadaye, kama kumsomesha na mambo mengineo mengi. Kwa hiyo katika hotuba yetu ya pili tumalizie na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Mtume ameelezea malipo ambayo anayoyapata mtu mwenye kuwalea yatima au mtu mwenye kuwafanyia wema yatima. Kuna mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamshtakia kwamba Mtume, mimi moyo wangu umekuwa mgumu sana, mimi moyo wangu mgumu kupita kiasi. Mtume akamshauri akamwambia imsah ra'sa al-yatim, akamwambia pangusa, futafuta kichwa cha yatima, yani umkumbatie, yani umuone kama ni wakwao, kama ni mwanao, pangusa kichwa cha yatima, wa at'imhu, na umlishe, moyo wako utalainika. Lakini pia kwenye hadithi nyingine katika hadithi nyingine pia imepokelewa, kuna mtu alienda kumshtakia Mtume akamwambia, Mtume, mimi mambo yangu wallahi hayaendi, mambo yangu magumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamshauri hivi hivi kwamba, akamwambia kwamba pangusa kichwa cha yatima, futa kichwa cha yatima. Yaani tukisema kufuta kichwa cha yatima, yani umpokee, umkumbatie, umuone kama ni wa kwako, utawalie mambo yake. Huku ndio kufuta kichwa cha yatima, na umlishe na mambo mengineo kama hayo. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika ubora na malipo ya kulea mayatima, Mtume anasema katika hadithi, khairu baitin fil muslimina, nyumba bora kwa Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi, ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima ambaye anafanyiwa wema. Yani nyumba bora kwa Waislamu ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anafanyiwa wema, analelewa kama wanavyolelewa watoto wa nyumba ile, anafanyishwa kazi kama wanavyofanyishwa kazi watoto wa nyumba ile. Basi hiyo ndio nyumba bora kwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatim yusau ilaihi, na nyumba mbaya na nyumba ya shari kabisa, nyumba ambayo haifai, nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anafanyiwa maovu, afanyiwi wema. Nyumba mbaya kabisa kwa Waislamu kuliko zote, nyumba ambayo ndani yake kuna yatima, watoto wa nyumba ile wanastarehe miguu juu, alafu yatima anaambiwa akaoshe vyombo, lundo la vyombo. Nyumba mbaya kuliko zote kwa Waislamu ni nyumba ambayo watoto wa nyumba ile wanakaa wanastarehe, alafu yatima anarundikiwa nguo za watu wa nyumba ile wote, anaambiwa fua zote. Nyumba mbaya kuliko zote kwa Waislamu, nyumba ambayo watoto na familia nzima wanakula kwenye meza fulani, alafu yatima anawekewa ukoko jikoni huko kaa ule. Hii ndio nyumba mbaya kuliko zote kwa Waislamu. Ndugu Waislamu, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man masaha ra'sa yatimin, mtu ambaye anapangusa, anafutafuta kichwa cha yatima, anakaa naye, anamuonea huruma, anaishi naye kwa wema. Tena Mtume akasema lam yamsahu illa lillah, tena hajafanya hili jambo la kufuta kichwa chake yatima isipokuwa kwa ajili ya Allah tu. Basi Allah, Mtume anasema kana lahu bikulli sha'ra marrat alayhi yaduhu hasanati. Mtu huyu Mtume anasema mtu huyu atakuwa anasema mtu huyu kwa kila nywele ambayo mkono wake umepita wakati anampangusa kichwa, basi ule mkono wake katika kila ile nywele ambayo mkono wake umepita, basi atakuwa ana mema, hasanati, na ana mema. Pia akasema Waman ahsana ila yatima au yatimin indahu, na Mtume akamalizia kusema na yule ambaye atakayemfanyia wema yatima ambaye anaishi naye nyumbani kwake. Mtume anasema kuntu ana, nitakuwa mimi, wa huwa fil jannati kahatain, nitakuwa mimi Mtume na huyo mtu ambaye amefanya hivyo nitakuwa naye katika pepo kahatain, kama vidole hivi viwili. Kwa Mtume aliashiria kwa kidole asababa. Sababa ni kidole hichi, wengine wanaita kidole cha shahada, ndo hiki, walwusta na kidole cha kati hiki. Kwa hiyo hivi vidole havilingani, kimoja kirefu, wusta ni kirefu kuliko sababa. Kwa hiyo Mtume atakuwa katika pepo ya daraja la juu kidogo, afu huyu ambaye amefanya wema huu wa kumlea yatima kwa wema, akamlea yatima kwa wema, basi watakuwa hivi wametofautiana kidogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Tumuombeni Allah jalla waala atujalie tuwe miongoni mwa hawa ambao wanawafanyia wema mayatima na kuwa katika pepo hii ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hadithi zinazoelezea fadhila za kumlea yatima ni nyingi, na huku ndio kuna pepo Waislamu. Yule ambaye anaitaka pepo baada ya kutekeleza swala tano, baada yani ya kutekeleza swala tano, kwa sababu swala ndiyo kikapu cha mambo mema. Baada ya kukutengeneza kile kikapu chako cha mambo mema, afu ukaitaka pepo kwa urahisi, basi ishi na yatima na umfanyie wema. Pepo ni rahisi sana kwako. Na yule ambaye anataka akunjuliwe mambo yake yanyooke, basi mchukue yatima, ishi nayo nyumbani kwako, sio mpeleke kwenye kituo cha kulelea yatima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi wa an sa'iri sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa aqimis sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.